Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, tupo na Elena Steven. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Leo tutakuwa na mada ambayo inahusu baadhi ya watu ambao tunaishi nao kwenye jamii wanakuwa wanaongea vitu ambavyo si ustaarabu. Unakuta mtu anamuuliza, yani anamsema mwenzake kwamba kachelewa kuolewa, Elena. Yaani mtu anamsema mwenzake, yani mpaka kufikia miaka fulani mpaka leo hajaolewa, yani yule ana gundu kama nini, yani ana mikosi. Mpaka umri huo mtu hujapata mume wa kukuoa. Watu wanashindwa kuelewa kwamba swala la kuolewa, cha kwanza kabisa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mwanamke asiyependa kuolewa. Hakuna, yani kwamba mtu akishaanza kufikisha miaka 25 kama hasomi, hafanyi nini, yupo tu nyumbani anatamani kuolewa.
Kweli kabisa.
Lakini inakuwa bado haijafikia. Sasa mtu anapokaa pembeni anaanza kumsema mtu kwa nini hajaolewa mpaka akafikia miaka ile. Tena mwingine anafika kumwambia mwenzake kazi yake kuzaazaa tu watoto, yeye yuko nyumbani, kuolewa haolewi. Jamani, hivyo unakuwa unamkosea mwenzako. Tena unamkosea pakubwa. Hakuna mtu anayependa kuzaa nyumbani bila kuolewa. Watu wote wanatamani mtu angeolewa, akae kwenye ndoa yake, akae kwa mumewe, baada ya hapo afanyeje? Azae watoto. Lakini inapotokea sasa kitu kama hicho kisha kukuta, kuna wengine hawawezi kutoa mimba kila siku. Akishika mimba yeye anazaa. Tena mtu ambaye anaongea hivyo kashatoa mimba zake hata 4. Kashatoa mimba kibao, lakini mwenzake ana watoto wawili tu au mmoja, anamsema.
Mwingine anavyomsema hivyo mwenzake, ye mwenyewe pia mwingine kwa hajaolewa. Yule mwenzake pale, yani yule kila siku anazaa tu, afu bado yupo kwao. Yeye mwenyewe yupo kwao hajaolewa. Yaani kisa yule mwenzake anavozaa ndio anamwambia anafanya kazi ya kuzaa, hajaolewa.
Sasa swala la kuolewa hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Wewe mbona hujaolewa?
Na kuna watu wengine hawapendi waolewe mradi wakufaidishe wewe.
Sana.
Inawezekana bahati ya ndoa anapata, sema ndo kwa ampati yule mtu ambaye anampenda yeye. Umeona? Na inawezekana kweli ikaja bahati kama hizo za kuolewa ampendi, kaja mtu mzee huko. Kashajichokea ataka moyo, hata kubali mradi akufurahishe wewe.
Afurahishe jamii.
Ina jamii na kwa sio vizuri. Anakupa nini mwenyewe mtu nini? Hapendi. Umeona? Ila binadamu sasa anataka, yani yule hajaolewa, yani hata kuolewa na mzee ili mradi tu wewe uolewe. Yeye anaweza, yeye mbona olewe ipo kwao?
Hapo sasa.
Tena asilimia kubwa kuna kwa mbele zao hivi, yeye mwenyewe ipo kwao. Kisa anapomuona mzee vile anazaa vile ndio anasema yule hata olewi. Wale watoto kila mtoto na baba yake, haikuhusu kwa kuwa hajaja kuomba hata hela ya unga kamkoroge mwanae uji, muache na maisha yake.
Na ndio maana kwamba kuna wengine Elena yuko kwao lakini kashatoa mimba kama zote. Light kama na yeye angekuwa ameamua kuzaa angekuwa na wanne. Ila kwa sababu yeye kwake anatoa, sasa mwenzake hayuko hivyo. Alafu swala la kuolewa tusipangiane.
Kweli.
Tusipangiane swala la kuolewa jamani. Kila mmoja ataolewa muda wake ukifanyaje? Ukifika. Mimi natakiwa niolewe na mwanaume ambaye mimi mwenyewe nimeridhika naye na nampenda kwamba nitaishi naye kwenye shida na raha. Siwezi kuolewa kwa ajili kufurahisha macho ya watu.
Kweli.
Niolewe kwa sababu labda nimemwona rafiki yangu kaolewa au jirani yangu kaolewa. Hapana. Sio kweli. Au nilazimishe ndoa kuuliza kwa mfano, ila madhani kuna watu wengi wanalazimisha ndoa. Wanaforce ndoa. Baada ya hapo wanaanza kulia. Kuna wanaoana kwa moyo mmoja kabisa, walishaamua kule wanaoana. Halafu kuna watu wanaolazimisha. Na mwanaume ukimlazimisha anakufanyia. Wenyewe wanakuambia kauli yao ikoje? Mwanamke usiyempenda dawa yake kumuoa. Kwa maana anamaanisha mwanamke usiyempenda dawa yake kufanyaje? Kumuoa. Na maana unamuoa, baada ya hapo unampa talaka. Shughuli imefanyaje? Imeisha. Sasa maana yake nini? Mwache mtu aolewe na mtu ambaye kalizika naye.
Au kuna mwingine anasema kabisa mimi mpaka nikifika miaka fulani ndio naolewa. Yaani mwingine kashajiwekea hivyo. Kwa hiyo sasa wewe mpaka unavyoforce yule aolewe haraka haraka, idadi yake mwenyewe unasema ifike bado haijafika.
Haijakamilika.
Haijakamilika. Au hajafanyaje, hajaja yule mtu ambaye anampenda yeye. Umeona? Anamsubiri mtu anamtaka yeye atamuoa. Sasa ile mradi tu, yani aoe, mradi akufundishe wewe, ndio mwisho wa siku ashaolewa, mumewe muda kurudi anakuwa roho nyeusi. Utafikiri vile mfungwa.
Huyo tena muda wa kurudi umeshafika.
Ili mradi akufaidishe wewe na kwa sababu vizuri. Tena watu kama hawa, ndio Ndio naambia binadamu hana hata shukrani, hata ufanyaje kibaya.
Binadamu habebeki.
Binadamu hujaolewa nakwambia yule hajaolewa. Na ukiolewa ukikaa siku mbili kwa umeachika nakwambia kaka siku mbili kaachika. Huyo ndo binadamu.
Kulazimisha ndoa tu.
Yaani binadamu hata eleweki, yaani kweli kwenye maisha yako fanya unachokiweza.
Binadamu habebeki.
Eh.
Halafu kama ulivyosema Elena, kila mmoja kajiwekea process kwenye maisha yake. Mwingine anaamua mimi nitaolewa, lakini mpaka nihakikishe labda kazi yangu iko hivi au biashara zangu ziko hivi, au mimi ninapoingia kwenye ndoa kuna kitu fulani ambacho mimi nimejiwekea kikiwa kama nimejitengenezea maisha fulani hivi.
Eh. Eh.
Baada ya hapo nitafanyaje? Haimaanishi hapati wachumba, anawapata, lakini yeye bado hajafikia ile level ya kusema mimi sasa hivi niolewe.
Kweli. Eh.
Na maisha sasa hivi sio uolewe tu fika nyumbani huko kwa mume ndio ukakae utulie, msubiri yeye aje.
Alafu sasa maisha jinsi yalivyo, mawazo yako wewe sio mawazo yangu mimi. Inawezekana ukakaa ukaona wazo wa fikira zako muda tu kuolewa. Alafu ile shoga yako pale anataka mawazo ya kuolewa, yeye ana mawazo kazi zake ziende, apate hela, kile kiwanja chake amalizie.
Ana mawazo ya kazi zake.
Ndio mtu anawaza hivyo. Sasa yeye kwa mawazo yako ashalala pale kwenye kuolewa, ndio unaisimamo zako mawazo yake kama yako.
Kuna watu au kuna wanawake mpaka leo wanahisi kuolewa ndio mkombozi wa maisha.
Eh.
Yaani akili yao inatuma kwamba mimi nikishaolewa tu basi mimi nishafaulu kwenye maisha. Maana atakaa nyumbani huo mume ndio kumtafutia yeye amletee. Alafu kuna wanawake hawako hivyo. Kuna mabinti wadogo tu, lakini mwingine ana kiwanja anasubiria mpaka anahakikisha atakajenga vyumba vyake vitatu vinne. Baada ya hapo sasa yuko radhi kufanyaje?
Eh.
Kuolewa.
Eh, hata akienda kule akiteseka na nyumba yake anarudi anakaa.
Ehe, mwanaume sio mtu wa kumwekea zamana kwamba mimi nikishafika ndo nimefika. Sawa ni mumeo, lakini mwanaume sio zamana, yule naye ni binadamu vile vile. Unaweza ukaenda kule ulichoki, unajua kuna mtu anakuwa anatamani kuwa na mwanaume wa aina kila mtu anaitaka yeye. Kwenye uchumba kunakuwa tofauti na kwenye ndoa kuko tofauti.
Mm.
Kwenye uchumba mmeishi, lakini haukuona labda matatizo madogo madogo, lakini baada ya kuolewa sasa unakaa naye ndio unapomgundua huyu mtu ana matatizo gani.
Mm.
Inawezekana Elena ile matatizo wewe yakakushinda kuyavumilia, yakawa magumu kwako. Kuna vitu vinavumilika, kuna vitu havivumiliki, vinashindikana. Mtu unaamua bwana, ngoja nifanyeje? Ngoja nimwache nikafanya maisha yangu. Endapo ulikuwa ushajiwekea una vyumba vyako viwili vitatu umevijenga, au una biashara yako ambayo una uhakika nayo, ni rahisi kutoka. Wanawake wengi wananyanyasika kwenye ndoa kwa sababu hawana kitu chochote baada ya kutoka pale. Kwa hiyo anajua mimi nikishaondoka hapa, mimi maisha yangu yamefanyaje? Yameteseka au yamenyanyasika. Kwa sababu hana kazi anayoijua. Hajui kuuza ubuyu, hajui kuuza karanga, hajui kuuza chochote. Yeye zaidi ya kukaa ndani. Kwa atapigwa, atatukanwa, atanyanyaswa. Hawezi kutoka kwenda sehemu yoyote. Yeye ni anakaa tu. Lakini kuna wanawake wanapenda kujisimamia kwenye maisha. Hata nikiwa na mume wangu, lakini mimi misingi yangu na biashara zangu itaenda hivi, na mume wangu misingi yake iko hivi. Hata siku mume wangu kakwama, watoto shule wanaenda, kama mmepanga kodi unalipa, maisha yanafanyaje? Yanaenda. Tusilazimishane ndoa, kila mmoja ana mipaka kwenye maisha yake.
Na tena sasa usiombe kwenye kundi la kwenye marafiki zako vile, sema kupo wenyewe mpo kundi lenu. Katika kundi lenu lile kama mpo watano au sita, usiombe wanne waolewe afu nyinyi wawili hamjaolewa. Mtama mtama mtaa.
Kila mkikutana stori ndo hiyo.
Yaani mtama mtaa. Mstari hiyo wa mama pembeni. Wenzenu wote wameolewa bado nyie. Wenzenu wote wameolewa bado nyie.
Yaani nyinyi mmeshindikana.
Ehe, ye mwenyewe kuna mashoga zake wamekufa, wewe mbona hujafa? Kwa sikata ndio sema hivyo hivyo. Unamwambia mwenzako mashoga zake wote wameolewa, bado yeye. Na mwenyewe pia kuna mashoga zako wamekufa, wewe mbona bado hujafa mpaka leo?
Mbona haufi?
Mbona haufi? Kama hivyo rahisi. Mwacheni hadi mpaka mtu sasa anaiforce ndoa kaka shoga yangu kaolewa. Unajua sasa hivi wasichana ndio hapo hivyo.
Wanalazimisha ndoa.
Akiona shoga yake kaolewa naye ataforce naye aolewe kwa sababu hataki ile kuambiwa shoga yake kaolewa bado yeye bado anapuyanga na mtaa. Umeona? Kila mtu na bahati yake. Yaani usimfanye mtu mpaka akaanajuta. Umeona? Kila mtu na bahati yake. Ikifika muda wake ataolewa.
Makaja kuna mama wengine hadi na miaka 30, 40 huko hawajaolewa kabisa, hata ndoa moja hawajawahi kuolewa.
Kabisa.
Sababu sasa mtoto yeye sasa miaka 20, sio 21 hapo ndo anaambiwa wenzako watu wameolewa bado ndio kwanza 20, 21, kwa hata 30 hajafikisha, hata 25 hajafikisha. Anaanza kuambia watu, mwangalie ndio maana hujaolewa. Wenzenu wote wameolewa bado nyie tu. Mnahangaika na mtaa, umeona? Sasa ile maneno kwa nauma.
Na sasa ndo kinachofanyika pale, ndo unakuta mabinti wengi wanaforce ndoa waende kukaa.
Eh.
Unakuta mtu ana miaka 30 au 28 ana ndoa tatu.
Mm.
Si anaolewa kwa sababu ya kushindikizwa, kwa kuona mbona kila siku nasemwa mimi nasemwa mimi. Kwa hiyo bwana akijichanganya tu, yeye anataka kuolewa naye.
Eh.
Ili mradi akatoe mikosi.
Eh, na nyingine madi ile yale maneno mabaya pale mtaani asiambiwe. Umeona? Yeye anaforce kuolewa na mtu ni madi na ile kwamba huyu naye atajaolewa ni ile neno ile asipate ile neno. Mimi sio kweli. Mimi kwangu mimi niambie tu. Yaani olewa na mtu usompenda huo uongo.
Watasema sana.
Yaani wasema mpaka niwasikie.
Yaani hata ukisikia pia.
Eh, yaani binadamu anakusema kimya kimya mpaka unamsikia.
Mpaka unamsikia, yani mtu anakuteta kidogo kidogo, mwisho wake anakuteta live.
Eh. Eh, mpaka unamsikia. Sasa kama huyo unamwacha ongee mpaka.
Na hata sio uongo kwenye swala la kwanza, ndoa ni kitu kikubwa sana.
Eh.
Ndoa ni kitu kikubwa, ndoa sio kitu cha kukichezea, yani kwamba bwana nitaolewa leo kesho nitaachika, haina shida. Ukiolewa na kuachika unajitia mikosi.
Kweli.
Ni bora Elena mdogo wangu uchelewe kuolewa, lakini hakikisha unapata mume ambaye wewe mwenyewe ulikuwa unamtaka.
Eh. Eh.
Unatakiwa upate mume ambaye akichelewa kurudi roho inakuuma.
Kweli.
Watakiwa upate mume ambaye asipopokea simu yako unapiga kelele. So unapata mume ambaye asipopokea simu yako unasema alhamdulillah.
Au unapata mume nakwambia, yaani anataka kukwambia narudi saa ngapi? Ah, sawa, hamna shida, ukuta mlango upo wazi. Umeona?
Mume atakuwa msubirie mlangoni,
Eh, yaani uko hata umwazie yani.
Humwazi unaona kama si kitu gani sijui.
Eh.
Akiingia kaa zombi limekuja, kitu gani cha kuteseka? Mume atakuwa akija umfungulie mlango. Ndio yale wanalalamikaga. Mwanamke anakusogezea chakula na miguu, sio anakusogezea chakula na miguu. Yaani umeoa sehemu ambayo sio sahihi kwako.
Eh.
Umeoa mwanamke ambaye sio wa kwako. Yaani hapo kuna mmoja kafosi. Kama sio mwanamke, mwanaume. Oa mwanamke ambaye atakutengea chakula. Oa mwanamke ambaye atakulilia ukiwa haupo. Unaoa mwanamke ukifa anasema alhamdulillah bora liende.
Eh.
Yaani baki mwenyewe. Unalia unazuga kwenye msiba. Mwanamke unakuta analia kwa maumivu kweli, mumewe kafariki, lakini mwanamke na kwa kipindi analia, anazuga watu tu waondoke.
Eh, anazuga watu. Utakuta tena mwanamke sasa kama akaolewa naye hakupendi, hadi kwenye msiba wako ndio anakupokea wageni. Yaani jinsi gani?
Nani kapiga simu, utakuta mkavu kapiga simu, mwaini stand, yeah, mwongo.
Eh.
Hapana jamani, ndoa haiko hivyo. Mapenzi ni kitu kikubwa sana, tena kikubwa hasa ukiwa na mtu ambaye unampenda.
Kweli.
Yaani kwanza akipiga simu yako mwenyewe ukiona tu anapiga, roho yako inalipuka.
Mm.
Kwanza unaweza kuonyesha marafiki zako, jamani unaye kila muda, lakini unakuta anapiga simu kwanza una jamani una na kero, yani huna amani. Hiyo sio ndoa. Kwa hiyo tusilazimishe kitu ambacho tuwafurahishe watu wengine.
Kweli.
Yaani mimi nachosema, mimi siwezi kujilazimisha kuumia nimfurahishe mtu mwingine.
Eh.
Yaani hiyo haipo kabisa. Mimi nataka nifanye kitu ambacho mimi roho yangu italizika. Haijalishi nani atakeleka.
Mimi mwendo lipo hivi. Yaani fanye kitu ili mradi wewe upende, huo uongo.
Huo uongo.
Eh.
Yaani eti mimi roho yangu iume nikufurahishe wewe kama nani?
Mm.
Ili iweje? Wewe nani kwenye maisha yangu kwa mfano? Hapana.
Na kuna wengine Dasnati, kuna watu wanapenda kweli kufanya vitu mradi afaidishe watu. Kusema kweli, ushauri wangu watu kama hizi tabia kusema kweli sio nzuri. Fanya kitu unachokipenda moyo wako. Ushaona eh? Ehe. Sababu ukifanya kitu unachopenda moyo wako, hata kule unakwenda unashangaa unanenepa una nini? Ehe, unalizika.
Unalizika.
Ila kuna wengine Dasnati wameolewa ndio wanaenda kupululuka. Wapo
Ujue watu wengi Elena, hata sio wangu unachokiongea mdogo wangu, kuna mtu mwingine anaweza akaolewa na afya nzuri.
eh. Eh.
Mpe wiki mbili tu.
Anakwenda kupululuka kule.
Wakati ndoa ni amani jamani.
Eh.
Mtu unakuwa na mwanaume unakauka, utasema umebanikwa.
Alafu sasa umeona binadamu jinsi walivyo, na binadamu wao wao wataanza. Eh, shoga yako umemuona?
Mbona anazidi kupuruka kaolewa kama hajaolewa? Yaani hao ndio yaani binadamu kusema kweli haalaniagi.
Ah, we binadamu abebeki we.
Ehe, yaani binadamu wafanya wanachokiweza. Kusema unataka kumridhisha binadamu, binadamu alizika chochote.
Binadamu hajawahi kulizika.
Ehe.
Binadamu mchana natamani iwe usiku na usiku atamani iwe mchana.
Eh.
Binadamu abebeki, fanya unachokiweza kwenye maisha yako.
Kwanza binadamu jinsi alivyo, ukimsaidia, ukigeuka nyuma anakuambia ni ana sifa, aje ana hela, binadamu ndo alivyo.
Na usipomsaidia
Na usipomsaidia ni yule ana roho mbaya yule, Mungu yupo. Umeona? Hao ndo binadamu. Kwa hiyo ukifanya kitu kusema wewe unataka umfurahishe binadamu, yeye utakutumia nguvu kubwa sana.
tena utateseka.
Watu yaani utateseka, utatumia nguvu. Yaani fanya kitu unachopenda moyoni mwako.
Yaani kwanza ili uwe na amani na maisha yako, ili urelax, fanya kitu ambacho unaona hiki kinanipa furaha kwenye maisha yangu afu sina pressure.
Eh.
Yaani mimi sipendagi sini muangalie fulani furaha yake, kila mtu aangalie furaha yake binafsi.
Kweli.
Kila mtu ajiangalie mwenyewe. Mimi siwezi kuangalia wewe maana sijui unapenda nini.
Eh.
Mimi najiangalia mimi kwa sababu najua ninachokipenda. Kwa hiyo mimi siwezi kuangalia wewe. Binadamu wabebeki. Tusiolewe kwa ajili ya maneno ya watu.
Eh.
Tusiolewe kwa sababu mimi nimekaa miaka mingi, sijui na miaka 30 sijaolewa. Hapana. Mume anapangwa kwanza, mume anapangwa na Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Ndoa inapangwa na Mungu. Ikifika hakuna wa kukataa. Mungu akishapanga kwamba wewe utaolewa, haikataliki hiyo.
Mm.
Una malengo yako, jiwekee kwanza malengo yako yakae sawa, weka vitu vyako sawa, baada ya hapo utaolewa. Ndoa ipo tu. Mtu anaolewa na miaka 40.
Eh, kweli.
Mtu anaolewa na miaka 39 mpaka 42 mtu anaolewa. Tunaona ndoa mtu ana miaka 42 anaolewa. Na ukimkuta tuseme na miaka 22. Tusifosi vitu. Tusiwafurahishe watu. Yaani usikubali kumfurahisha mtu mwenyewe ukateseka.
Eh, unamfurahisha mtu afu mwenyewe unaumia.
Wewe unaumia. Mwanaume akirudi unaenda chooni kulia. Kwa nini karudi kati mtu karudi nyumbani kwake?
Eh.
Unakaa chooni unalia, unatoka. Mbona mke wangu macho yamekuvimba? Hamna mdudu kaniingia. Kumbe una mawazo.
Kwanza umesikia mwanaume kama huyo mkewe kila siku safari za kwenda kwao.
Kumbe
Eh. Utakuta kwa mumewe anakaa mwezi mmoja, kwao akienda kukaa miezi 4.
anaomba tu mtumie la kula basi. Kule kwanza anaweza kukaa kule hata miezi 6.
Eh. Eh.
Ili mradi tu mzingatie la kula kwa sababu hana shida na wewe.
Eh. Anakaa kwao miezi 4, akija kwa mumewe wiki 2 haipo kote. Sasa mtu anajua huyu kaolewa au vipi?
Ndio watu wajiuzana, kwani mbona kwao wakai? Sio wakai. Kuna ndoa zingine ndio kama hivyo, unaolewa kwa maneno.
Na unaolewa kufurahisha mtu pale mtaani.
Ngoja na mimi niolewe tu mwenzangu nijitoe kimasomaso au nikaangalia mkato wa chumba. Hakuna mkato wa chumba wala mkato wa kulia chai.
Na kama hao ujana kwa kufurahisha make kuna kuaga kuna wale wa mama mama wa mtaa. Mwanae akiolewa wewe utasema.
Magwiji wa mtaa hao.
Eh, usiombe mwanae aolewe. Kama mwenzangu mwanangu kwa mumewe.
Hata hivyo mwenzangu nashukuru Mungu kizazi changu.
Eh.
Basi unakaa ndani unasononeka unasema kwa hiyo mimi mama yangu kizazi chake kinakundwa au?
Wewe, Tena nakwambia kabisa, mwanao vipi? Kama vile umuhangaikia huyo.
Unasikia tena, muoshe oshe ndugu yangu, macho ya watu, kumbe macho yake.
Eh.
Macho ya watu ndio maana aolewe. Mimi ndugu yangu siolewi kwa sababu ya maneno ya mtu.
Mm. Muhangaikie shoga yangu nikuletee mzigo. Ha?
Mzigo wa nini? Basi mzigo wenyewe analeta sangata 20,000.
Eh.
Ndio mzigo wenyewe aloleta sahani 3 na bakuli zake 2, kombe cha chai kimoja. Inahusu jamani, tusiolewe kwa sifa. Mimi nakwambieni kabisa, watu mnaolewa kwa sifa. Haya, yani haya mapenzi yatawatesa kweli, sio masiara. Mwanaume kwa mpende akikushika unakaa bati linakupitia kwenye mkono. Tena bati yenyewe ile yenye tetanus. Janaume kwa ulipendi, yani akikushika unaweza kashangaa ukatetemeka fulani hivi. Kwa hiyo kwa nini uishi bila kuwa na amani? Na kabla tujafunga kipindi, unaambiaje watu kama hao?
Ushauri wangu kwa watu kama hao, kusema ukweli, sio tabia nzuri. Hii tabia mbadilike. Fanya kitu ambacho unachokipenda. Alafu chengine Dasnati, ukienda kuishi na mwanaume kama ukimpenda hata kupata mimba yake naona unaona rahisi tu kutoa.
Sana.
Eh.
Yaani wewe mtoto unajua ni rahisi sana, ndio maana wanatoa.
Eh. Yaani uwazi. Yaani mpaka mtu sasa, wewe mimba si ya mumeo hiyo. Mtu yupo na mumeo afa anatoa mimba, wewe uogopi?
Ndio. Mtu yupo kwenye ndoa lakini anatoa mimba, unashangaa.
Eh. Anatoa mimba. Umeona ndio kutokana na mambo gani? Mambo ndo kama haya. Kwa hiyo kusema kweli, watu wenye tabia kama hivi Mnaolewa ili mradi kuwafurahisha watu. Hizi tabia jamani acheni, sio nzuri. Badilikeni. Fanya kitu roho yako ipende. Yaani fanya kitu roho yako iwe na amani. Sio unafanya kitu mradi kumfaidisha mtu. Binadamu hafaidishiki, sio yeye habebeki.
Habebeki. Binadamu habebeki.
Ehe, binadamu fanya kufanyavyo. Ukisha nini, ushafumba jicho sasa ndio wema wako anauona. Ila binadamu ufanyie vyovyote bado. Ndio binadamu jinsi alivyo. Kwa hiyo wenye vitabia kama hivi acheni. Sio vitabia vizuri.
Na sio uongo Helena, kama ulivyoongea, unajua mwanamke akibeba mimba ya mwanaume anayempenda hata akimkataa, ile mimba anailea. Unajua kwa sababu gani? Anampenda, yani yule baba watoto wake anampenda. Lakini unakuta ndio maana unakuta hata watoto wengine wanateseka. Kwa nini wanateseka? Yule baba tu mwenyewe hajawahi kumpenda yule mzazi mwenzake. Hajawahi kumpenda mumewe. Hadi mtoto anakuwa anamchukia. Sasa usiombe mtoto baba mtu umpende afu kafanana naye copyright. Shoga unateseka ukimnyonyesha unakaa unanyonyesha yeye. Huna amani. Kwa hiyo jamani, kiukweli kabisa tuolewe na watu tunaowapenda. Tuzae na watu tunaowapenda. Tusisikilize maneno ya watu. Mimi naombeni msisikilize maneno ya watu. Kuna watu mtaani jamani wana maneno madogo madogo. Hata angekuwa na maneno makubwa makubwa yana nafuu. Wana maneno madogo madogo ya kukera. Wasikukere. Yaani binadamu asikukere. Kwanza usiruhusu mtu akukere. Kwenye maisha yako usikubali mtu akukalaishe nafsi yako hata siku moja. Kuwa na moyo mgumu. Mtu akwambia hujaolewa mwambie inshallah nani muda wangu hujafika. Ukifika nitaolewa. Mungu akinijalia mume nitapata tena ninayemtaka mimi. Kama na malengo yako yaweke, yakishafanikisha shoga yangu olewa. Usifosi kitu ambacho muda wake haujafika. Leo tunafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Mungu akipenda, panapo majaliwa, mpaka kesho tutaendelea na kipindi chetu. Mlikuwa na mimi Asnati Lusinde, tulikuwa na Helena Steven. Jamani tunawapenda sana. Mwenyezi Mungu akijalia, kesho. Bye.